Kusanyika, angalia Bwana. Sisi wana wako tuko mbele zako, angalia Jehova. Sisi wana wako tunanyenyekea, angalia Bwana. Baba, angalia Bwana. Jehova, angalia Bwana. Angalia Jehova. Baba, angalia Bwana. Bwana, angalia Bwana. Angalia Bwana. Somebody make a joyful noise. Make a joyful noise to the Lord. I said make a joyful noise. Noise to the Lord. In the name of Jesus, we can be seated in the presence of God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Sijasema Bwana Avudiko asifiwe. Nimesema Bwana Yesu asifiwe. Sijasema Natembeya asifiwe. Nimesema Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Brethren, sometimes you shock me. When it comes to the things of the Lord, you are so down. But when you see a politician, you know there is something that is going to come out. But I have come to tell you, this man I'm talking about is more than Natembeya. This man I'm talking about is more than Natembeya. This man I'm talking about is more than Gachagua. This man I'm talking about is more than Ruto. This man God, he is the one. The Bible says he is the same yesterday, today, and forever. I want to declare today, we are here at the Rivers of Hope. I am prophesying to somebody. You came here without hope, but because we are here at the altars of Rivers of Hope, something is happening in your life. Something is happening in your life. You are regaining your hope. Waliopoteza tumaini inapatikana tena. Waliopoteza tumaini inapatikana tena. Tumaini la masomo, tumaini la maisha. Kuna watu walipoteza siku hii ya leo. Ay, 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 ay. Nimekuja kutangaza, ninahisi kuna neema ya watu kupokea tena. Ninahisi kuna neema ya watu kuinuka tena. Ninahisi kuna neema ya mambo kuchipuka. Oh my God. The Bible says, even if a tree is cut down, it will get set up again. Hata kama mti ukikatwa kwa maji, kwa harufu ya maji, utachipuka tena. Kuna mtu anachipuka tena. I said kuna mtu anachipuka tena. Kuna kipawa cha mtu kinachipuka tena. Waliofinyiliwa chini na nguvu za giza, waliofinyiliwa chini na damu ya ukoo, siku ya leo kutasikika kelele za furaha. Hizo ni kelele za nini? Yeah, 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 umeshinda vita gani? Yeah, umeshinda vita gani? Hallelujah! We are in the worship experience. Praise the name of the living God. Kuna kelele inaenda kusikika. Kuna kelele watu watasikia, watauliza kuna nini? Nekekeoru. Praise the name of the living God. Nekekekathokie. Praise the name of the living God. Utawaambia kuna kitu Mungu ametenda. Kuna kitu Mungu ametenda. Kwa sababu gani? Kuna mtu anachipuka tena. Kuna familia iliyosahaulika inaenda kuonekana tena. Kuna kanisa lililosahaulika linaenda kuonekana tena. Kuna vipawa vilivyosahaulika vinaenda kuonekana tena. Oh my God. Praise the name of the living God. Nina Maliza by the way. Jina la Bwana liinuliwe. It is about making a joyful noise. And remember, not every noise is for the Lord. Are we together? Hallelujah. Not every noise is for the Lord. Haya, sikia watu wanapiga. Ndio sababu huu wimbo ambao nimeuimba ni kelele za nini? Maana kuna kelele za aina tofauti. Ni kama tu vile ambavyo husema katika busara zangu, sio kila kilio kinaashiria uchungu. Busara za Avudiko. Praise the name of the living God. Sio kila kilio kinaashiria uchungu, na ni ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaposema kuhusu kelele zingine sio za Mungu. Sijui kama kuna mtu ananielewa bana.
Yes.
Tumia leo yako vizuri, kesho yako isije ikakulaumu. Mbali na kwenda kanisani, kuwa na uhusiano mzuri na mchungaji wako, kuwa na uhusiano mzuri na Mwenyezi Mungu.
Amen. Very true.
Kuna mtu ananielewa mahali? Mbali na kujihusisha na kanisa fulani, jihusishe na Mwenyezi Mungu. Kuna mtu ananielewa mahali? Jina la Bwana lipewe sifa. Maandiko yanasema ya kwamba tukafanye kelele takatifu mbele za Mwenyezi Mungu.
Amen.
Praise the name of the living God. Many a times, brethren, I was telling my praise and worship team, many a times I love being with them. Huwa ninapenda kukuwa karibu na wao. So siku moja mtu akaniambia, "Pastor, hii unajua ukikaa karibu na hawa watu sana watakuzoea." Familiarity breeds contempt. Waingereza wanasema, waliwahi kwenda shule wanasema hivyo. Jina la Bwana lipewe sifa. Alafu mazoea hujenga tabia na tabia ile inakuja inaleta mambo mengine. Lakini nina mipaka bali na kwamba kuwa karibu na wao. Lakini kitu kimoja mimi huwaambia kwamba you know what, the preaching I'm preaching has a limitation. Oh my God. I wish you knew that. Praise the name of the living God. Kuhubiri ninakohubiri kuna mwisho, lakini kusifu na ibada hakuna mwisho. Oh my God, ninawaonea wivu waimbaji, maana baada ya hapa ni mazoezi, hapa ni mazoezi. That's why mbali na kwamba nahubiri. So pastor, sasa wewe unaimba, pastor, kazi yako ni kuhubiri. Ninajua kuhubiri ni hapo duniani. Baada ya hapa unataka niende wapi? Nataka nikose kazi. Salimia jirani yako, mwambie tuko sawa. Hallelujah. Praise the name of the living God. Yes. Kwa hivyo ndio sababu waimbaji wangu huwa najichopeza chopeza kidogo, maana najua mbinguni hakuna mhubiri. Saa kila mtu ameenda kule ni utakatifu, utahubiria nani? Jina la Bwana lipewe sifa. Kuhubiri na hubiri hapa, maana kuna viburi viko hapa, kuna vinyangalika vimekataa kuokoa viko hapa, lazima niwapatie Injili. Praise the name of the living God. Lakini baada ya hapa kazi inaisha, lakini kuna kazi moja haitaisha, ibada, worship.
Glory.
Mbinguni kuna wazee 24 wanao waabudu Bwana. Sema mbinguni, mbinguni kuna wazee 24 wanao abudu Bwana wakisema, wasaidie. Wewe wacha kuangalia keyboard. Nitafanya poteza betri. Oh, waseme ili wewe Bwana kupokea e Bwana.
In our churches ambazo napata Reverend Boni na Reverend Sera, huwa tunakuwa na kile kipindi ambacho ni cha matangazo, tunakuwa na kipindi ambacho ni cha neno la Mwenyezi Mungu. Praise the name of the Lord. Let me surprise somebody today. Let me amaze somebody today. Do you know that you can take the whole hour in preaching, lakini haujagusa Mungu?
True. That's Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Do you know what? The preaching is horizontal. Mungu hahitaji mahubiri by the way.
Hahitaji very Yes.
Mungu anahitaji ibada.
Very true.
Hallelujah. Kama wakati mwingine ni uangalia wachungaji, simamisha, muda umeisha. Nataka nihubiri. Wapendwa, kuhubiri ni kwa hawa. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi kanisa linaweza kuwa limechukua the whole service, halijagusa Mungu. God needs our service. Reverend, may God help us in our churches. I know we are different churches here. May God help you that we may have a good time in worshiping the Lord.
Amen.
Najua hii wachungaji wa kithiolojia wanaweza nipiga mawe, maana ninawaweka watu viburi.
But that's Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa. Watu hawa ndio wanahitaji mahubiri, lakini Mungu anahitaji ibada.
Yes. Very
Labda hukujua, lakini ipokee siku ya leo. Jina la Bwana lipewe sifa. Now, katika ile hali ya ibada, wapendwa, tunapoenda katika ibada lazima tuelewe tunamfanyia Mungu ibada. Bwana Yesu asifiwe. Hatufanyii mkasa, hatufanyii gavana, hatufanyii MCA wa kwenu. Hapana, tunamfanyia Mwenyezi Mungu. Lazima kuwe katika maandalizi nzuri. Jina la Bwana lipewe sifa. So mara nyingine tumechukua sarakasi tukaweka katika madhabahu. Niruhusu nisiende pale, maana taaribu taboronga mimi. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Watu wataanza kutoka moja moja na sitaki hivi. Praise the name of the living God. Lakini ana heri, mara nyingi mie husema katika busara zangu, heri adui anaokuelezea ukweli kuliko rafiki anayekupagaza na uongo.
Kabisa.
Jina la Bwana lipewe sifa. Maana kuna mtu anakuona, jamani, unaenda kuanguka na wewe uko poa. Maana anajua utamnunulia chips take away. Kana chips take away yako. Praise the name of the living God. Chips take away, alafu siku ya kesho una ujauzito ambao haujaupangia. Umejiingiza katika uzazi ambao haukupangia. Maana ulikuwa na rafiki anayekupagaza na uongo.
Yes.
Jamani ya wanangu, ndoa huja na majukumu.
Yes.
Ndoa huja na majukumu. Kuna zaidi ya ule uzuri wa dakika kadhaa, Hata wengine ni sekunde kadhaa.
Miaka 5. Speak it.
Reverend, niruhusu nisiende pale. Are we together? Hallelujah. You love Jesus. Praise the name of the living God. Hallelujah. The Bible says, make a joyful noise to the Lord, all the earth. Halafu nasikia mtu amesimama tu kwenye madhabahu anasema praise and worship, akujeni mtuimbie. Wewe kwani nini? Atumtutumbuize na wimbo mmoja. Aho. Shaitani. Mnatumbuiza, kwani si ni watumbuizaji? Wewe. Praise the name of the living God. Alafu unapata tu praise and worship anakimbia kwa madhabahu na ako tu pale anakimbia tena sema haya wapendwa simameni simameni. Wewe, in fact wewe tayari wakati umeambiwa hivyo simama pale kabla uanze rekebisha.
Yes. True.
Rekebisha, kanusha hiyo. You know there are some things, brethren. There is power in the mouth. The Bible says, you shall decree a thing and it shall come to pass. Kama wakati wamekuita mtumbuizaji, utakuwa tu mtumbuizaji. Kesho tunakuona umeweka kipuri hapa, unaanza kuja kwa madhabahu unafanya hivi. Eh? Unaimba alafu unashika hapa. Kwani wewe? Ah, ukweli ukawa mchungu, niambie usinifiche. Unashikia nani? Unashikia nani? Are we together? Hallelujah.
Mtanipenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mara nyingi mie husema, wacha nikuambie, siku inakuja, ni kama ninafinya jipu na siku mtu atanipenda. Maana kuna walimu ambao ulikutana nao na wanunulia soda, kwa sababu nakumbuka mwalimu, nakumbuka kiboko ulinichapa siku fulani, kimenisaidia, niko hapa nilipo. Kama ungenichapa singekuwa hapa. Wapendwa, kuna watu hata wengine tumetagusana na wao, vijana niliyowalea, ananiambia pasa, kuna mahali ulinisaidia, kuna jambo uliniambia nikakwazika, lakini lilinisaidia.
Yes.
Sikujua wakati ule. Baadaye, baada ya kuachana, nilikuja kugundua.
Yes.
Najua nasaidia mtu mahali. Praise the name of the living God. Madhabahu sio mahali pa sarakasi.
Yes. Speak it again.
The altar speak.
Yes.
The Bible says our God is a consuming fire.
Fire.
So unasikia watu wana hamba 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 na unaruka kabisa wewe. Halafu wengine wanafika mahali wanasema moto ushuka. And you know what you are singing. Unajua kile ambacho unaimba kweli wewe?
Ikishuka.
Kai. Ai, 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 ai. Si Mungu akusaidie sana. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
May God help us.
Yes.
The noise we are making, there is, it needs to be an organized noise.
Yes. True.
Imagine watu wanataka kwenda kuimbia gavana na wana prepare the whole month. Gavana tu. The whole month.
The whole man. Very true.
So nyinyi mnakutana asubuhi, awe shika, wewe utafanya hivi, wewe utafanya hivi, ama mnafika kwa madhabahu mkiangaliana.
Wewe utafanya.
Are we together somebody? Ni Mungu gani mnamwimbia? Ni Mungu gani? Labda si ule Mungu Avudiko anajua.
Yes.
Mtumishi wa Mungu aliniambia, Pastor, you will be ministering. Oh my God, Pastor. Nilikuwa kwa shamba by the way. Mimi natoka Bungoma, Bungoma tunapalia mahindi. Nilikuwa ikabidi niweke jembe chini kwa sasa Mungu. I took it seriously.
Amen.
I don't know, mimi sijui. Mi wewe unajua Mungu wako. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi mnajua Mungu wenu. Lakini me, my God.
Yes.
Why?
Uh-huh.
Praise the name of the living God.
Amen.
Si kama mshawahi kuwa kama katika ile maisha ya watoto. Alafu kuna kikundi mnacheza, mmekuwa mkicheza nako. Alafu inafika wakati wa kwenda nyumbani.
Nyumbani.
Unasikia watoto wananiambia, "We, daddy wangu." Praise the name of the living God.
Amen.
Maana kila mtu anajua babake.
Yes.
Na ndio mie husema mara nyingi, Mungu si mmoja, Mungu ni wengi. Bwana asifiwe. Asikudanganye mtu. Tunaweza kuwa tuko in the same church, but we are not worshiping the same God.
Yes.
Praise the name of the living God. That's why utaona mtu akifanya vitu kwa anafanya.
Uh-huh.
Maana Mungu wake ana entertain vitu kama hizo.
Hey.
I don't know. I don't know.
Those.
Oh, God. Mungu atusaidie sana. Make a joyful noise to the Lord. The whole earth. Brethren, I want to submit to us that many at the times we have taken praise to be part, to be as something of just some people in church. Ndio unapata kwamba praise imeshika huko kwenye madhabahu, lakini kuna mtu ako kwenye kona, ako ana swipe simu, anafanya kusaisha.
Yes.
May God help us ya kwamba tuimbe, tuabudu, utukufu wa Bwana ushuke. Mtu akishika simu anajaribu kwenda WhatsApp, simu inaanguka chini na pasuka. Talking to somebody. Wacha kupapasa uwepo wa Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Somebody just anakuwa na courage ya kujibu text.
Yes.
Mchoro wa leo ni aje?
Hey.
Nako church. Hebu toa rada. Na uko church. Young people and you are in church.
Hey. Shindwe.
You are being seduced and you are in church. Siku ya leo kwenye madhabahu haya natangaza ya kwamba mambo yanabadilika. Mambo yanabadilika. Siku za Anania na Safira zinarudi. Hatutachezea nyumba ya Mungu tena.
Nyumba ya Mungu.
Yes.
Ati pastor, si unajua tu hawa mayouth. So unapata kijana ameingia kwa pastor, I don't know. Mi pastor, I know, nimeangalia uko na youth. Mungu akusaidie.
Sana, sana.
May God help you.
Amen.
There are things me, Pastor Avudiko, will not entertain. I will not. Praise the name of the living God. Nipende unichukie, lakini nitafata Biblia.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Nitafata Biblia.
Very true. I agree with you.
Hakuna haja nikudanganye. Nitakuwa nafanya nini? Biblia inasema kwamba ukiona nimekuweka uwe mlinzi juu ya watu wangu, iwapo kutakuwa na uharibifu unakuja na ukose kupiga tarumbeta na hao watu wauawe, damu yao itakuwa juu.
Watu wangu. Yes. Yes. Itakuwa juu yao.
Mimi nimekataa wachungaji, damu ya watu Mungu ameniaminia nikawalinde, sitaki iwe juu yangu.
Yes. Very true.
Nione tu kasichana kanaharibika, kakijana kanaharibika, na mimi naangalia. Ati unajua sasa atakataa kuja church, wacha akatae.
Aende.
Rafiki yangu Reverend Dani Kapolo kalisema kuna watu wanatoroka na syringe.
Yes.
Maana sisi wachungaji ni kama madaktari, ambapo unapata ya kwamba akiingia unajaribu kumpa dozi ya magonjwa ako nayo. Unajua kuna watu wanaogopa sindano.
Yes.
Praise the name of the living God. Hata hapa sasa unasikia nimedungwa sindano, sindano ya Yesu, nimedungwa. Wakati unaleta hiyo sindano, kimutu kinachomoka, kinakuja kinachomokea recovery. Ay, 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 ay. Praise the name of the living God. Ametoka Rivers of Hope na syringe kwa mkono, kinachomokea recovery. Nasema praise the name of the living God. Mimi wapendwa, nimekuja kujiunga na nyinyi na mimi ni mwimbaji. Pastor Boni anasema yes.
Sema yote.
Kumbe ni mgonjwa. Tuchunge watu ambao wanakuja makanisani. Praise the name of the living God. Wengine wako na coccidiosis.
Yes.
Nihubiri nisihubiri?
Sema yote.
Praise the name of the living God. Hallelujah. Siku ya leo nimekuja kukataza. Basi watakwambia usije invite your pastor tena.
Nakuinvite.
Praise the name of the living God. Hatutakubaliana na hiyo. And pastor, unajua vile umesema tu tutashirikiana. Pastor Sarah, mtu kamutu katoke kwako kuje kwako kaitishe barua. Pastor Sam kaitishe barua. Pastor Boni itishe barua. Praise the name of the living God. Hey. Hallelujah. Let me tell you this. Kwa wale ambao tumekuwa, praise the name of the living God.
Amen.
Niliwahi kuwa na mtoto mgonjwa kwa hospitali ya Bungoma mahali natoka, ikashindikana, ilibidi waniandikie barua, referral letter, na wakaniambia this, wakaandikia daktari wakamwambia, "We have managed this patient, we have given the patient this and this and this.
Leta.
This is where we have reached. We have administered these drugs and these drugs." Kapewa, wakapiga stampu, wakaweka, wakaniambia go. Tukaweka kwenye gari, referral. Tumetoka Bungoma District Hospital. Okay, barua iko wapi?
Ndio hii.
Kapea daktari. Basi daktari akajua ataanzia wa.
What?
Haleluya. Is somebody getting me?
Yeah.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukiangalia vibaya ni sawa tu.
Hiyo ni kweli.
Jina la Bwana lipewe sifa. Akinishinda ninaandika barua, naambia Pastor Sami, huyu nimejaribu, lakini nilipofika kwa masuala ya relationship akakataa. Anzia hapo, ako na mtu ameweka kwa nyumba na sio mpenzi wake.
Yes.
Are we together? Hallelujah.
Oh.
Wachungaji tukiwa hivyo, kanisa la Bwana litapona.
Yes. Amen. Very true.
Lakini kuna wachungaji wanahesabu watu ambao wako kwenye kanisa, wanahesabu sadaka. Mara nyingi mi huangalia wakati washiriki wanakuja, Ninaona mzigo wa kuwahudumia.
Eh.
Ninaona vile ambavyo ninahitaji kwenda an extra mile to feed these people.
Eh.
I don't see the sadaka they are going to give.
Kama mimi.
Maana, let me tell you one thing. The more children you have, the more responsibility you have.
True.
Somebody getting me?
Very true. Very true. Very true.
Hallelujah. Pastor, laiti tungelikuwa na muda, lakini naamini ya kwamba tutatengeneza wakati.
Yeah, we shall.
Praise the name of the living God. I don't know, but this is what the Lord put into me that I may share with you.
Amen.
Praise the name of the living God. I'm thinking of something, pastors.
Mm.
And I was telling her, I was talking to some of my praise and worship team. Nikawa nawaambia, I'm thinking of organizing a worshipers night.
Yes.
And with this worshipers night ni mahali waimbaji watakutana na tuna share.
Mm.
Do you know that kuna waimbaji lakini ukiwaambia about the Bible, the word of God, hawana hata verse moja yenye wanajua kwa kichwa.
Hawajui. They True. Very true.
Lakini mtu akishika mic.